Yaani kusema ukweli, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifikisha kwenye umri wangu huu wa leo na kumuona mtoto wangu kufikia katika hali kama hii. Namshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna kikubwa zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio alitufikisha hapa na ndio alifanya mpaka mwanangu leo kufikia hapa alipo. Yaani namshukuru sana. Kusema ukweli, nilipojifungua Haji, mimi kama mnavyoniona nilizaa mdogo, niliwahi kuzaa yani. Nilipomzaa Haji, nilipomuona kwanza sikujua kama ni albino, kwa sababu sisi tuna asili ya rangi nyeupe. Kwa hiyo nikajua mtoto wangu nimemzaa mweupe. Kwa hiyo nikafurahi kwa sababu nilimzaa mkubwa sana. Okay, mpaka tunarudi nyumbani, mama yangu, baba yangu wote marehemu sasa hivi, Mungu awalaze mahala pema peponi, na bibi yangu mzaa mama ambaye ndio kiungo changu kikuu, alimwangalia Haji akanambia, akamwita mama, akamwita na baba, akamwambia huyu mtoto sio wa kawaida, huyu mtoto amezaliwa ni albino. Basi wakanambia, mimi nikamshukuru Allah, nikasema Mwenyezi Mungu ndio alinipa, nitamlea kwa mikono miwili mwanangu mpaka niangalie hatima yake itakuwaje. Kuanzia hapo Mungu alinipa nguvu kweli. Nilikuwa najisikia furaha, proud, natembea naye na kila nakokwenda naenda naye, na kweli alikuwa mtoto mwenye afya nzuri, kwa hiyo nilikuwa najivunia. Hata nikifika clinic mimi nilikuwa ananyanyuliwa haraka haraka na manesi walikuwa wanampenda kwa sababu alikuwa na afya nzuri. Kwa hiyo sikuwa na tatizo. Ila marehemu babangu, kuna siku tulikuwa tumekaa tunaongea, Mungu akurahamu babangu marehemu Hassan Haji, ambaye alichukua jina la Haji na ndiye alimfanya mpaka yeye kuipenda Simba, kwa sababu babangu alikuwa mwenyekiti wa Simba wakati huo. Kwa hiyo akanambia, Rahma, unamuona huyu mtoto? Nikamwambia ndio. Akanambia, fanya kila kitu kwa Haji, msomeshe sana, simama naye kila mahala, huyu mtoto atakuja kuwa mtu mwingine, hutoweza kuamini. Kwa hiyo jitahidi kwa kadri ya uwezo wako kumlea mtoto wako vizuri. Kuanzia nikasema sawa baba, nimekusikia. Kwa hiyo nikawa na Haji bega kwa bega na sijawahi kumwambia, lakini leo nakwambia babu yako marehemu babu yako alikutabiria hichi kitu, na kweli leo babangu nakiona. Kwa hiyo nakuomba Mwenyezi Mungu akuzidishie, akupe hekima na busara, uzidi kufanya mengi kuliko haya ambayo uliotarajia kuyafanya mwanangu. Haji aliponiletea ile clip juzi, unajua amenistukiza. Nimekaa naangalia, maana ana kawaida kila siku lazima anijulie hali. Kwa hiyo nilivyoona ile clip, nikasema hichi nini tena? Mimi najua nazindua perfume. Nikarudia tena, nikarudia tena, nikaanza kulia. From nowhere tu nikaona machozi yanaanza kutoka. Mtoto wangu akanambia, mama nini? Nikamwambia angalia Haji hichi alichofanya. Kusema ukweli sikuamini. Nikasema yote mwanangu amefanya, vyote amefanya. Kweli alikuwa ni msemaji wa Simba, lakini hili analifanya sasa hivi ndio kitu kikubwa sana sana ambacho kitamjengea heshima yeye pamoja na sisi familia yake na jamii nzima ambayo ilomzunguka Haji. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wa serikali, nawashukuru sana viongozi wa mpira, nawashukuru sana watoto wangu. Naomba msimame wote wakuoneni. Simameni watoto wangu, hao wote ni familia ya Haji. Dada zake, mamake mdogo, shemeji yake, naomba msimame. Hao wote ni watoto wangu. Mdogo wangu ile pale Ahmedi, naomba usimame. Pale yule ni mdogo wangu wa mwisho ambaye alimwacha baba, ndo niliwalea pamoja yeye na Haji. Ilikuwa watu wakafikiria ni mapacha, mmoja nimezaa albino, mmoja nimezaa wa kawaida, kwa sababu kila kitu nilikuwa navalisha nguo namna moja. Kwa hiyo naomba mwanangu, Mungu akujalie uendelee hivyo hivyo, uwe na hekima, busara, uwe na heshima kwa wakubwa, uwe na upendo kwa jamii, kwa wasanii, marafiki zako wote waliokuwa humu ndani, ili uweze kuendelea kufanikisha dhamira yako ambayo Mwenyezi Mungu amekutangulia nayo. Kwa hiyo mimi sina la zaidi, Nawaomba Mwenyezi Mungu, namwomba Rais Magufuli huko uliko, najua unapenda sana kuangalia TV, kwa hiyo usimame na sisi pamoja katika suala hili. Asanteni sana.